Ili wa kwanza kupata habari katika channel ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze no subscribe yenye rangi nyekundu. Ukishabonyeza itatokea notification ama alama ya kengele. Tutakuomba ubonyeze kengele hiyo kwa ajili ya kupata matukio kwa uharaka.
Moja kati ya vitu ambavyo kwa sasa vina trend ni kuhusiana na kocha wa klabu ya soka ya Simba anayefahamika kwa jina la Sven Vandenbroeck, raia wa Ubelgiji. Ni moja kati ya makocha ambao tunaweza kusema wana status kubwa sana katika ligi kuu Tanzania bara, akiwa ameiongoza klabu ya soka ya Simba kutoa mataji yale muhimu ambayo yote aliyoshiriki. Tumemshuhudia ameweza kutoa taji la ligi kuu Tanzania bara, ngao ya jamii, bila kusahau Azam Federation Cup, makombe matatu kabatini ameweza kuwapatia kikosi cha Msimbazi. Lakini kwa upande mwingine tumeona mashabiki, hususan mashabiki wa soka wa Simba Sports Club hawaridhishwi na kiwango cha kocha huyo ambacho anachokionyesha pale anapopanga kikosi. Tumeshuhudia siku ya leo kikosi cha Wekundu wa Msimbazi kimeweza kucheza na Polisi Tanzania na kimeweza kuibua mijadala mingi sana katika mchezo huu, ambapo tumeshuhudia Simba wameweza kuibuka na ushindi wa goli 2-0. Goli hizo zimeweza kupatikana kupitia kwa Clatous Chama. Lakini kwa upande mwingine tumeona mashabiki wa Simba Sports Club hawajaridhishwa na kiwango cha timu ya soka ya Simba katika kipindi cha kwanza, ambapo tumeshuhudia mwalimu Sven Vandenbroeck aliweza kuanzisha viungo wawili, yani Mzamiru Yassin na Saidi Ndemla, na wadau wengi wa soka hususan mashabiki kindakindaki wa klabu ya soka ya Simba hawajaridhishwa na mchezo huo, na wameona kwamba huenda kama ingepatikana timu yenye kashikashi, timu ambayo inashambulia muda wote, basi Simba walikuwa wanakufa katika kipindi cha kwanza, yani wangekuwa wanafungwa katika kipindi cha kwanza. Huenda mashabiki wa Simba siku ya leo wasingemuelewa kocha Sven Vandenbroeck. Lakini kwa upande mwingine tumeweza kushuhudia katika ukurasa wa Instagram wa Simba Sports Club, Simba waliweza kuposti matokeo ya leo baada ya kushinda goli 2, lakini moja kati ya komenti za wadau wengi ni kuhusiana na kocha Sven Vandenbroeck atimuliwe katika kikosi cha Wekundu wa Msimbazi kwa sababu hana umuhimu. Ukiangalia kikosi anachokipanga si cha matakwa wa mashabiki wa klabu ya soka Simba, kwa sababu mashabiki wa klabu ya soka Simba wao wanaamini kwa kila mchezo ni fainali na wanahitajika kupata ushindi ili waweze kutwaa ubingwa wa ligi kuu kwa mara ya 4 mfululizo. Sasa kwa nini kocha asiwaamini wachezaji wale tegemeo na kuwaweka benchi? Ukiangalia haraka haraka siku ya leo kikosi kilichoanza basi kuna baadhi ya wachezaji wameweza kufosiwa namba sio zao. Ukimwangalia siku ya leo Onyango alikuwa anacheza namba 2, lakini ukiangalia namba 2 ni ya Shomari Salum Kapombe, na tumeona siku ya leo basi Simba walikuwa wakielemewa sana, walikuwa wakishambuliwa. Huenda kama ingetokea timu inayoshambulia sana hususan kwa upande wa pembeni, basi Simba wangeweza kufunga magoli mengi kupitia pembeni. Na ukiangalia vile vile katika safu ya kiungo siku ya leo tumeona Mkude hakuwepo na safu ya kiungo ya Simba iliweza kupwaya na kumeweza kuibua mjadala na maswali mwengi kwa mashabiki wa Simba na wakitamani kumuona kocha Sven Vandenbroeck akitimuliwa katika kikosi cha Wekundu wa Msimbazi. Kabla tuendelea mbali, mshabiki kindakindaki wa Simba, tuambie wewe unamkubali Sven kwa asilimia ngapi? Je, kocha huyo anastahili kuendelea kuifundisha Simba ama atimuliwe? Lakini kwa upande wa wadau wa soka nchini tumeona wengi wakisema kwamba mwalimu huyo anabebwa na kikosi cha Simba na sio uwezo wake. Tunaona mwalimu ana wachezaji wenye majina makubwa sana, ukiangalia na akina Miquissone, akina Chama, na bado kikosi kinasuasua, sometimes kinasuasua. Tumeshuhudia hata katika ligi ya mabingwa dhidi ya Plateau United katika mchezo wa marudiano uliofanyika katika uwanja wa Taifa, yani uwanja wa Mkapa, kikosi cha Simba kilicheza chini ya kiwango na kuibua mstakabali na maswali mengi kwa mashabiki wa Simba Sports Club kujiuliza kwa nini tuna wachezaji wazuri, tuko nyumbani, kwa nini tunachezewa mpira? Na tumeona wadau wengi wa soka na mashabiki wa Simba wameweza kucomment na kusema kwamba Sven afukuzwe, sio mwalimu mzuri na huenda asifanyie Simba vizuri kama mashabiki wanavyotaka kuiona. Kama ulikuwa na sambamba, tuambie kwa upande wako, wewe unamkubali vipi Sven na unaongelea vipi sakata la Sven kufukuzwa katika kikosi cha Wekundu wa Msimbazi? Je, unatamani kumuona anafukuzwa ama endelee kubaki kuifundisha Simba? Tuambie katika session ya maoni. Asante kwa kuwa nasi, bye bye.